Tupige hatua tuanze kusoma Maskini na Watoto Wake. Zawadi.
Zawadi alipofiwa na mumewe aliachwa na watoto wanane. Wanne walikuwa katika shule ya upili, watatu katika shule ya msingi na mmoja katika shule ya chekechea. Zawadi aliamua kuishi katika kivuli cha mumewe. Shemeji zake walikipiga kute kishamba kidogo alichoachiwa na hayati mumewe ili kumwadhibu kwa kukataa kwake kurithiwa na mdogo wa marehemu mumewe. Isitoshe, samani zote nyumbani zilisombwa na shemeji na wake zake waliojawa hamaki na dhamira. Hatua ya Zawadi ya kukataa abadan katan kurithiwa iliibua hisia za uhasama wa kikabila. Zawadi hakuwa na kabila la mumewe. Wakwe zake walikuwa wakimchukia tangu hapo na kumlaumu mumewe kwa kumwoa mtu ajinabi. Kwao ilikuwa hatia kwa mmoja wao kumwoa mwanamke kutoka kabila tofauti na lao. Kwa hivyo, baada ya kifo cha mumewe, Zawadi akawa hana mtetezi. Alifurushwa yeye na watoto wake wote, tena pasi na huruma. Kijiji kizima kilipigwa na butwaa wakati Zawadi alipotimuliwa kutoka kwa kishamba alichoarifu mumewe. Yeye na wanawe walitupwa nje ya kishamba hicho kama magunia ya viazi, huku machozi yanawatoka njia mbili mbili. Wanakijiji walitazama tu huku wameachama. Hawasemi neno, hawafanyi jambo. Walielewa fika kuwa Zawadi hakuwa mwanamke wa ukoo, bali wala kabila la kijiji mwao. Vinginevyo, labda wangemsaidia japo kwa kikombe cha maji, si kwa mwili mahala pa kujisitiri kwa jua au mvua. Lakini wa Zawadi ulikuwa katika ukoo, bali na kabila tofauti. Huyu ni mtu wa mbali na matatizo yake hayatuhusu leo wala sikio maana kwa wanakijiji au methali ya Kiswahili isemayo mzigo wa mwenzio kanda ya usufi ilisibu. Zawadi alienda akiambua nyayo kiguu na njia. Vitoto vyake vidogo vilikuwa vimechoka kutembea, vinalia kwa mafune, kiu na njaa. Alienda akivibeba kwa zamu. Safari ya mchana kutwa ilikuwa imewadhalilisha wakimbizi hao waliokimbizwa na ukoo maalum. Shida ni kwamba walikuwa hawajui wakimbilie wapi. Zawadi alizama katika bahari ya Luja. Alikozaliwa Zawadi palikuwa mbali na miaka ilikuwa imepita tuni zima tangu aolewe. Wazazi wake walikuwa wamekwenda Jongomeo wote wawili. Ndugu zake walikuwa tangu zamani watu wenye mkono wa birika na uyabisi wa moyo. Zawadi alitembea tu, alielekea popote na wanawe kwa azma kwamba liwalo liwe. Alijiambia kwamba hata iwe nini hawaachi kamwe wanawe. Lao ni lake na lake ni lao, la kufa au kupona, la heri au shari. Aliamini kwamba ndovu hashindwi na mkoba wake. Watoto walipopiga siai aliwaliwaza na kuwaambia, msilie wanangu, mkilia mtaniliza, na Mungu hamkoseshi mja wake yote. Walipofika karibu na kilima kimoja, walisikia mgurumo wa kitu kama pikipiki. Zawadi aliwaambia watoto wake wasimame kando kuipisha ile pikipiki. Mgongoni alikuwa amekibeba kile kitoto kichekechea kilichokuwa kimelia mpaka macho yakawa mekundu na kutoka pima.
Mwendesha pikipiki aliwapita punde na kuacha kiwingu cha vumbi nyuma yake. Alikuwa mnene kama nguruwe. Alipofika hatua chache mbele yao, kitu kikadondoka toka mfukoni mwake. Yamkini hakuwa na habari. Kifungua mimba wa Zawadi alikimbia kidude hicho na kukiokota. Kisha alipaza sauti, "Mama, tazama tita la noti." Wote walipigwa na kibubuti. Mvulana kifungua mimba alianza kurukaruka kwa furaha. Matatizo yetu yamekwisha mama. Mungu ametufungulia milango ya rehema. Baada ya kitambo mama mtu alitamka, "Samahani mwanangu, sidhani ni haki kuzichukua pesa za mtu bila idhini yake. Huo si kwamba ni sawa na wizi, bali ni wizi hasa. Piga picha umwitie mwenyewe pesa zake." Kijana yule alipiga picha shingo upande, lakini mwendesha pikipiki alikuwa amebeta kona na kutokomea. Zawadi alikichukua kitita hicho cha pesa, akaona karatasi moja iliyokuwa na nambari ya simu tembezi ya mwendesha pikipiki. Zawadi akaulizia wapi ilipo ofisi ya chifu wa eneo hilo. Alipofika kwa chifu akamweleza jinsi mwendesha pikipiki alivyodondosha hela zake. Chifu alizihesabu fedha hizo na kupata zilikuwa shilingi 200,000 pesa taslimu. Alitikisa kichwa kwa mshangao, akampa huyo mama mkono wa tahania kwa uaminifu wake. Hatimaye chifu alimpigia mwenyewe simu akaja na pikipiki kuchukua fedha zake. Mwenyewe huyo naye alishangaa gaya ya kushangaa kwa uaminifu wa Zawadi. Ndipo Zawadi alipomsimulia masaibu yake na watoto wake. Kumbe mtu huyo alikuwa na kiwanda mjini. Akajitolea kumwajiri Zawadi kiwandani na kumsaidia kuwasomesha na kuwakimu watoto wake. Watoto hao wakajikakamua masomoni. Wengi wao wakafanikiwa kujiunga na vyuo vya kati na vyuo vikuu na kupata ajira nzuri. Kila mara walipozungumza na mama yao walikumbuka masaibu yao ya utotoni. Naye Zawadi akwisha kuwaelezea, hakuna sababu ya kuiba, niibe kwa nini kitu si changu? Ndipo watoto nao wakahitimisha, ni kweli mama aso mrithi, mrithi ni Mola. Maelezo ya msamiati.
Samiati, samahani.
Samani, vifaa vya nyumbani kama viti, meza na vitanda.
Samani.
Siari, vilio vya uchungu au kutaka msaada. Unyende, ajnabi, mtu wa kando asiyekuwa wa ukoo. Alichoalifu, alichoacha wakati wa kifo chake.
Kwa nini Zawadi alichukuliwa na shemeji na wakwe zake? Kwa nini alichukiwa Zawadi? Naam.
Kwa sababu alikataa kurithiwa na mdogo wa marehemu mumewe.
Samahani, si hiyo.
Maana alikuwa si wa kabila la.
Alikuwa wa kabila tofauti. Vizuri sana. Kwa nini Zawadi hakufukuzwa na mumewe alipokuwa hai? Kwa nini Zawadi hakufukuzwa na mumewe alipokuwa hai? Naam.
Mumewe alimtetea.
Vizuri, alikuwa kinga kwa Zawadi. Vizuri. Zawadi alikataa kurithiwa na shemeji yake baada ya mumewe kufa. Unadhani kuna hatari gani katika tabia ya wajane kurithiwa? Naam.
Kwao ilikuwa hatia kwa mmoja wao kumwoa mwanamke kutoka kabila tofauti na lake.
Hapana, hatari ya kurithiwa. Ukirithiwa baada ya mumeo kufa, kwanza unaweza kuambukizwa ukimwi. Vizuri. Pia watoto wanaweza kudhulumiwa. Mali ya mume wako inaweza kufanya nini? Kufujwa. Hatua za Zawadi kumtafuta mwenye kitita cha pesa inatufunza nini? Naam.
Kuwa waaminifu.
Vizuri sana, tuwe waaminifu.
Fafanua maana ya semi zifuatazo jinsi zilivyotumika kwenye kifungu. Kuishi kwa kivuli cha mumewe ni kuishi bila kuolewa tena baada ya mume kufa, ni kuishi bila kuolewa tena baada ya mume kuolewa, baada ya mume kufa, samahani. Kukipiga pute ni kukichukua ghafla tena kwa nguvu, unakitwaa ghafla tena kwa nguvu, yaani unakichukua kwa ghafla. Kwenda jogomeo ni kufariki. Mkono wa birika ni mwenye uchoyo, mtu mchoyo. Uyabisi wa moyo ni ugumu wa moyo. Sita, eleza maana ya methali aso mlifi, mlifi ni Mola, jinsi ilivyotumika kwenye kifungu ni kuwa Mungu msaidia hata asiye na mtetezi. Mungu msaidia asiye na mtetezi, hata unaweza kusema Mungu msaidia maskini, si ndio? Mungu msaidia asiyejiweza. Wewe binafsi unaona ni nini muhimu zaidi, utaifa au kabila? Toa sababu ya jibu lako. Ni nini muhimu? Utaifa, si ndio? Kwa sababu inaleta watu.